Vya uhalifu ikiwemo wizi, uvamizi na ufisadi vimepungua. Hii ni kauli ya Waziri Mkuu Musalia Mudavadi katika muktasari wake wa hali ya usalama nchini. Waziri Mkuu amesisitiza kuwa serikali imejitolea kikamilifu kuimarisha usalama haswa katika msimu huu wa hekaheka za Krismasi.
Waziri Mkuu Musalia Mudavadi amefichua kuwa visa vya uhalifu ikiwemo ufisadi vimepungua nchini, huku akisisitiza ahadi ya serikali ya kuimarisha usalama katika msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya.
On matter security, there is a decrease in general crime, including offenses such as robbery, break-ins, stock theft, vehicle thefts, dangerous drugs, traffic offenses, and corruption cases.
Akitanbahi matukio ya maandamano ya mwezi Juni wa kizazi cha Gen Z, Musalia alisisitiza kuwa utekelezaji wa mapendekezo ya ripoti hiyo utashuhudia jinsi serikali inavyosikiliza na kujibu sauti za wananchi na kuimarisha ushirikiano.
The events surrounding the protests in mid-2024 remind us of the delicate balance between the right to peaceful assembly and the need to maintain public order. While it began as a lawful exercise of democratic rights, criminal elements infiltrated and disrupted the peaceful fabric of our nation. Though the majority of demonstrators sought to express their views lawfully, regrettably, criminal elements exploited the situation.
Waziri Mkuu alibainisha kuwa utekelezaji wa mapendekezo ya ripoti hiyo pia utakabiliana na tishio linalozidi kuongezeka la matumizi mabaya ya mitandao, ikiwemo kuhitilafiana taarifa mtandaoni na uenezaji wa habari za uongo.
On social media and the rise of sensational and misinformation, we request citizens to be vigilant to sensationalist social media posts and seek to verify the authenticity of information posted online.
Haya yanajiri wakati ambapo viongozi wa serikali wamekuwa wakilalamikia kile wanachodai kwa kukithiri kwa taarifa potovu dhidi ya miradi na mipango ya serikali.
In the recent past, social media has been misused to perpetuate a narrative that certain lawful arrests were abductions, when in fact those arrested are either awaiting trial or have been released after the necessary legal procedures. Some of the people allegedly kidnapped were safely reunited with their families, for instance, the two Kitengela brothers and activists.
Aidha, asasi za usalama zimefichua kutibua majaribio 47 ya mashambulizi ya kigaidi nchini kufikia sasa, Waziri Mkuu akiangazia jitihada za taifa kupalilia umoja na ustawi wa pamoja kwa jamii, haswa katika kukabiliana na changamoto zinazoibuka katika enzi ya kidijitali. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.